Na wewe mama unakula.
Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya kumpokea mtumishi Zawadi hapa toka Australia. Basi tumemwona Mungu sana kupitia maisha yake na amekuwa mtu muhimu sana.
Na
Amekuwa akijitoa maisha yake sana.
na
Tumefurahi sana kumuona. Sasa bila kupoteza muda, naona kuna watumishi wa Mungu hapa wameandaa keki. Naitwa mtumishi Wokovu hapa. Hapa naitwa mtumishi Christina. Basi wameandaa keki, wanampa Zawadi, mtumishi Zawadi.
Zawadi, tumpa zawadi.
Kabla ya naomba Wokovu ongee kama kuna jambo lolote ambalo ulitamani akifika tu Zawadi, yani ulimpendea nini? Eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya leo kuwa na furaha sana kumwona dada yangu Zawadi. Nilikuwa napenda sana kuwasiliana naye, kutafuta, yani kujua vingi, kwa mfano kwenye kuedit. Nitamani kujua kuedit, yani kufanya vingi vingi. Lakini leo nimejisikia furaha sana. Hata akinifundisha kwa njia kawaida, yani hapo ndo nitajisikia furaha zaidi kwa sababu ni kweli yani kazi yoyote inaweza ikakupatia kipato. Hata kazi ya kutengeneza picha nayo inaweza ikakupatia kipato. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo. Na pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jitihada zake kwa kufika Tanzania. Na nilivyoona amefika Dar nikasema hii itakuwa ni ndoto, sio ukweli. Itakuwa ni ndoto. Kwa sababu nikiangalia mazingira ya wengine jinsi walivyobanwa kwa ajili ya chanjo na corona, lakini nashangaa tu kuwa Mungu njia imefanyika mahali pasipo na njia. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kufika. Amen.
Amen. Dada Christina kwa ufupi.
Amen, amen. Mimi pia namshukuru Mungu kwa ajili ya dada Zawadi. Kwa moyo alionao nimekuja kujua kwamba kwa dunia ya sasa kumpata binti ambaye amesimama na Yesu alafu yupo mbali na anamtafuta anakuja mpaka Tanzania haipo. Mabinti wengi wapo tu wanafikiria kuolewa ndo wapate heshima, lakini kwa kitu alichokifanya ni heshima zaidi ya yule binti ambaye amejitunza akaja kuolewa. Kwa hiyo mimi nampokea sana dada yangu, ni mtu ambaye nilikuwa najifunza mengi kutoka kwake, na pia anavyofahamu mitandao zaidi nikawa napenda na natamani nijifunze zaidi. Nasema karibu sana Tanzania, karibu sana Mbeya, karibu sana Kambi Kuu.
Amen. Dada Zawadi unasemaje?
Namshukuru Mungu sana sana. Nimefurahi kukutana na ndugu zangu, dada zangu.
Kasauti kadogo dada.
Najua wokovu tangu nipate passport. Alitaka nifike siku hiyo hiyo. Sasa hajaniacha nitulie, lakini hata mimi nilikuwa natamani kukutana naye. Lakini pia wazazi wote nimefurahi sana. Nimefurahi kwamba ombi langu ama tamanio la moyo wangu limeweza kufanikiwa. Kwa sababu nilitamani sana kuwa kwenye mazingira ambayo yana support sana kumcha Mungu, kufanya ibada kwa upesi zaidi. Kule kweli nilijitahidi, nilijaribu, japo ilikuwa kwa changamoto kali, lakini baadaye nikawa naona kweli itakuwa vyema zaidi nikiwa mazingira ambayo yana support sana. Yana support sana. Na naamini sasa hivi kweli nitajifunza vingi sana. Hata kwa ndugu zangu hapa hivi ambao wameweza kukaa kwa muda mrefu, nitajifunza vingi sana, lakini zaidi na zaidi nimefurahi kuwa mahali ambapo naamini Mungu yupo. Yaani nimemuona Mungu yupo kupitia hata nikiwa mbali. Sasa nimetamani kabisa niwepo hapo na mimi kumu experience huyo Mungu ambaye wenzangu wamemuona.
Amen. Kwa ulichokitamani sana ni kuja kumuona Mungu ambaye umemuona ukiwa mbali.
Asante.
Najua tunaamini sana nguvu ya Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, kulingana na nguvu ya Mungu iliyoko nyuma yake, kwa sababu unakuta mtu akisoma kitabu chake tu mabadiliko yanaanzia kokote aliko. Alimadam kafungua mlango, unakuta mabadiliko yanaanzia kokote kule aliko, hata akiwa mbali kiwango gani, akifungua mlango unakuta kabisa Kama alikuwa na magonjwa, kama mawazo machafu, nini na nini, vyote unakuta vinasafishika. Ndipo unapojua kwamba huyu mtu kabeba roho ya Mungu. Kama unaona kuna mtu ambaye unamfuatilia na dhambi zinakutoka, kuna mtu unamfuatilia lakini dhambi zinakutoka, mawazo mabaya yanaondoka, tamaa inaondoka, unaona kabisa huyu mtu kuna kitu nyuma yake ambacho ni cha kiungu, sio kufurahisha tu kwamba nimbarikiwa. Hapana. Nami namshukuru Mungu sana kwa ajili yako kufika hapa, kwa sababu tumefurahi sana kuona mwanamke shujaa. Mimi napenda sana kupata mwanamke mwenye maamuzi kidogo kwa ajili ya Kristo. Napenda ni mtu mwenye maamuzi kwa ajili ya Kristo, kwa sababu hapa duniani hatukuja kuolewa tu. Yaani usikubali ukaolewa, ukazaa, ukanyonyesha, baadaye ukakuza watoto, ukafa. Usikubali hivyo, kwa sababu hauendi kupeleka hesabu yako kwa Mungu kwamba nilizaa watoto wangapi. Wewe unaenda kupeleka hesabu yako kwa Mungu kwamba uliishije duniani. Sasa nikusihi sana mtu wa Mungu, kupitia nafasi aliyokuja Zawadi hapa toka Australia, toka mbali kabisa kule mwishoni kabisa, alafu akaja huku Tanzania kufuata Mungu tu kwa gharama zake ye mwenyewe, kwa kujitoa ye mwenyewe. Basi sisi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya moyo wake, na tunapenda moyo huo, kwa sababu hapa ni heri usije na chochote, lakini ukija na moyo wa ibada wa kumwabudu Mungu, wewe ni rafiki wa kweli kabisa, kwa sababu duniani hapa ni wapitaji. Hata tungekula sausage, hata tungekula keki hizi hapa wameandaa watumishi wa Mungu, hata tungeshindia toka asubuhi mpaka jioni, lakini pasipo Mungu si chochote. Tunachotamani ni nguvu ya Mungu iongezeke kwenye maisha yetu, alafu nasi tumwakilishe Mungu duniani.
Amen.
Ionekane duniani kuna watu wa Mungu. Na hii picha itaonekana. Mimi nimependa moyo wa kutoka Australia kuja, binti aache wazazi wake kule akaja huku kumfuata Mungu. Binti anaweza kaacha akafuata mume, anaweza kaacha wazazi akafuata boyfriend, lakini hawezi kuacha wazazi akafuata Mungu. Hii ni historia ambayo itakumbukwa miaka mingi sana sana.
Amen.
Neema ya Mungu ikusaidie na ushuhuda huu kubusti zaidi na zaidi. Amina.
Amen.